Jahazi TV.
Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana itaendelea kutoa ushirikiano kwenu kwa lengo la kuimarisha huduma za hija na kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowapata mahujaji wa Zanzibar katika utekelezaji wa ibada ya hija. Binafsi nafurahi kusikia kutoka mamlaka za hija za Saudi Arabia kuwa mahujaji wa Tanzania hasa wa Zanzibar wanasifiwa kwa kupata mafunzo ya kutosha na kupata usimamizi mzuri, hali ambayo inapelekea nchi yetu kutoingizwa kwenye orodha ya nchi zenye madoa kutokana na makosa ya wananchi wao wanaokwenda kuhiji. Hata hivyo, niwahimize mahujaji wetu tuendelee na mwenendo huo mwema na viongozi muwasaidie wawe makini ili kuepusha ambayo yanaweza kusababisha matatizo. Hivyo safari ya hija huwa ni fursa maalum ambayo sio kila mmoja wetu anaidiriki kuipata, ila kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku neema hiyo. Tunajifunza katika Uislamu kwa miongoni mwa faida za safari ya hija ni kwamba mahujaji wakikamilisha ibada hufutiwa dhambi zao zote na kurudi sawa na waliozaliwa upya. Hakika hii ni neema kubwa anayoipata anayekwenda kuhiji, sambamba na kumbadilisha katika mwenendo wake wa maisha na kuwa mcha Mungu zaidi.
Jahazi TV.